Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia katika nchi nyingi za Kiafrika ni muhimu, vina nguvu na vinashika maisha yetu, basi ni ndugu. Huwezi ukashangaa katika nchi na jamii za Kiafrika ukisikia angalia unapoa, usije ukatuolea mtu wa ajabu hapa nyumbani. Hawamaanishi kwamba wataishi na mkeo nyumbani kwako. Haimaanishi kwamba na wao watakuwa sehemu ya mume wa mkeo. La hasha. Maana yao kubwa ni kwamba hata siku wakikutembelea basi wajawe na furaha, lakini pia wawe na amani ndani ya moyo kwamba wanamtembelea ndugu yao. Kuna taarifa mbaya sana ambazo si rafiki hata kidogo zimeanza kuenea katika mtandao wa Instagram zikimuhusisha Harmonize kwamba kawaliza ndugu zake. Wengi wakimlaumu kwamba Harmonize kawatenga ndugu zake kisa ujio wa Briana katika maisha yake. Lakini unajua nini chanzo na kwa nini wanasema hivyo? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utaungana moja kwa moja na ulimwengu wa Hatua TV, lakini pia itakuwa ni sehemu ya wewe kuwa mwanafamilia kabisa wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo tutajikita katika elimu zaidi kwa sababu Hatua TV kukuelimisha ni jambo jema zaidi. Tutapata elimu kupitia maisha halisi ya Harmonize ambayo kwa sasa amekuwa akilaumiwa ama wengi wakihisi Harmonize amekengeuka. Ni moja kati ya watu ambao wana hawajali ndugu zao kisa uwepo wa Briana. Tangu ameingia Briana katika maisha ya Harmonize, of course yamebadilika. Lakini kwa wale tunaopenda kuona uchanya katika maisha ya mtu, tunaona amebadilika na kuwa chanya sana. Tunaona Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanazidi kupata neema, lakini pia wanajifunza kunyamaza, lakini pia ni watu ambao wamekomaa sana kifikra kiasi kwamba hawako tayari kuruhusu mtu yoyote aumie kwa ajili yao. Lakini tunasahau kwamba moja kati ya uwekezaji wa kudumu na usioshuka thamani haupo katika utajiri tu. Na utajiri wa mtu yeyote yule aliyepo duniani haupimwi kwa wingi wa fedha pekee anazomiliki kama ilivyo kwa Harmonize. Hapana, swala la uwekezaji ni kigezo kikubwa sana cha utajiri wa mtu. Na kupitia tu hapa, naamini utakubaliana na mimi kwamba uwekezaji mzuri huleta na kulinda utajiri wako kupita kawaida. Lakini utajiri wa kweli na usioshuka thamani hupatikana zaidi katika maisha ya watu na imani zao juu yao. Mtu akikuamini ni rahisi zaidi kukujengea uwekezaji wa kudumu kwa sababu ni vigumu kuondoa imani hiyo juu yako. Sasa ili tuuteke utajiri huo, hatuna budi kufanya mambo yafuatayo. Moja kabisa ni kuwatendea watu mema zaidi ya vile wanavyokutendea. Ni rahisi sana kumpenda mtu akupendaye kwa sababu hakuna ugumu wowote kumpenda asiye na chuki na wewe. Lakini je, umeshawahi kujiuliza ni thamani gani hupatikana kwa kuwapenda watu wasio na upendo mkubwa kwako? Thamani yake ni kubwa na isiyofutika kamwe ndani ya mioyo ya uwapendao na wale ambao watendeao wema. Uwapendao hata wasipokupenda, wao watakuthamini zaidi. Endapo watakuja kulitambua lengo kuu la moyo wako, hawatokusahau. Najua ni vigumu sana kufanya hivyo, lakini ni muhimu kufanya hivyo. Wakati mwingine tunahitajika na unahitaji mtu mwenye kuwa na imani zaidi na tabia thabiti katika kulitimiza hili. Lakini jambo la pili na la msingi, kuweka uwekezaji kwa watu ili wasiondoe imani kwako, kama ambavyo saizi watu wanakubali kirahisi kwamba Harmonize katenga watu wake, katenga ndugu zake kwa sababu ya Briana, ni kukosa imani juu ya Harmonize. Sasa jambo la pili la msingi ambalo tunatakiwa kulifanya ili kutoikosa hiyo imani ni kuwasaidia watu wasiojiweza hata wasipoweza kukusaidia wewe. Kuna usemi usemao wema ni akiba. Ni kweli kabisa, wema hudumu milele katika kumbukumbu za furaha Katika fikra za uwasaidi wao hudumu zaidi wema. Si Wema Sepetu, ndugu mpenzi mtazamaji. Namaanisha wema unaoutenda kwa watu ambao hawatoweza kukusaidia. Mwinjilisti wa karne ya 19 D.L. Moody aliweza kushauri kwamba tenda mema yote unayoweza kutenda kwa watu wote unaoweza kuwatendea katika njia zote unazoweza kutenda, ili mradi una uwezo na unaweza kutenda. Narudia, tenda mema yote unaoweza kutenda kwa watu wote unaoweza kuwatendea katika njia zote unazoweza kutenda, ili mradi unaweza kuwasaidia watu hao. Lakini jambo la tatu, tunza ahadi zako hata kama zitakuumiza. Ni muhimu sana kutimiza kila unachokiahidi kwa wakati hata kama kitakuumiza. Hii ni kutokana na kwamba pindi unapomwahidi mtu unampa ama unamtengenezea tumaini kubwa moyoni. Lakini mbali na hilo, Waswahili husema ahadi ni deni. Vivyo hivyo, jitahidi kulipa deni hilo ulilotengeneza. Harmonize ni moja kati ya watu ambao huwa wanakuwa na ahadi nyingi sana. Lakini ashukuriwe Mungu, mwaka 2022 amekuwa ni mtu wa kutimiza ahadi hizo. Kuna kipindi aliahidi mambo mengi sana ambayo hata kwa mashabiki zake hayakutimizwa. Huenda ndio kitu ambacho hata kwenye familia kinajitokeza. Lakini jambo la tatu na la msingi zaidi, I mean la nne, ni kuheshimu mipaka. Yes, katika jamii tunayoishi tunaishi kwa nafasi na mipaka. Lakini kuna vitu ambavyo si vyema kuvitenda kwa mtu fulani ambacho unaweza kuvitenda kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua ni vitu gani unatakiwa kuvitenda ama kumfanyia mtu au watu pasipo kuwakera wala kuwashushia heshima zao. Hapo utakuja kutambua kwamba nidhamu inahusika kwa kiwango kikubwa sana. Ukiwa mtu mwenye nidhamu kwa kila rika, basi uwekezaji wako kwa watu utazidi kuongezeka siku hadi siku. Tenda wema wanapotarajia ubaya. Hii ni moja kati ya nguvu kubwa sana ya tano ambayo inaweza kukusaidia. Kuna wakati watu wanaweza kukutendea mambo mabaya sana ambayo katika fikra zao kwa kawaida chochote kile wanajua wazi kwamba hutoweza kuwasamehe na kuna siku utawalipiza. Sasa ili kuteka imani yao juu yao ni kuweka upendo wa kudumu kutoka kwao. Wewe wasamehe na wala usiwarudishie ubaya, badala yake watendee mema maradufu, na maanisha kwamba kamwe hawatokusahau. Hapa tunaweza tukampongeza Harmonize kwa sababu alikaa na mambo mengi moyoni, lakini moja kati ya vitu vikubwa zaidi alivyokuja kuvifanya ni kuweka wazi yale ambayo aliamua kukaa nayo, angekaa nayo milele. Japo ni ngumu, lakini hakuna namna. Haya ni baadhi ya mambo tu muhimu sana tena makubwa katika kujitengenezea utajiri utakaokuwa nao kwa muda mrefu. Na ukitaka kujifunza zaidi juu ya mambo hayo, rejea katika kitabu cha John C. Maxwell kinachoitwa Ethics. Lakini pia endelea kutembelea Hatua Mpya kwa mambo mbalimbali ambayo utapenda kujifunza, na Hatua TV tutahakikisha utaendelea kupata vitu kama hivi kila mara na kila wakati. Sasa je, ukweli uko wapi kwamba Harmonize kawatenga ndugu zake? Jambo kubwa ambalo wengi tunashindwa kuelewa hapa ni kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wako busy na mambo yao. Laiti angelaumu mama mzazi, aise, tungemlaumu sana. Lakini kama ni ndugu, tusubiri pale ambapo jambo litakuwa kubwa zaidi ndo tutajua wameshindwa, lakini tunaamini ndani ya familia wanaweza wakalimaliza, na hatuna imani kwamba Briana anakuja kumtenganisha ndugu yetu na ndugu zake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki ulichokisikia? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikutakie usikilizaji, ufuatiliaji na wanachama mwema. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana on notification, lakini pia kumwambia ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video, lakini pia kulike popote pale alipo. Chao na kwaheri kwa muda.